Ukristo unataka kuutupa uende ugeuke poligami juu ya utasa. Wewe hujui kama kuna wenye balikuwaga batasa tangu na balikufa wakiwa batasa. Unajua tulikuwa na ndugu mmoja alikuwa mchungaji wa kanisa, alioa mke wake, na kwa sababu yeye jamaa lake walimuweka mbamba kusema ya kwamba hauwezi kubakia na huyu mwanamke asiyezaa, hauwezi, hauwezi. Amekufa mpagani. Anakuambia mtoto ndio ataingiza mtu mbinguni. Kwa nini ushindwe kuvumilia utasa? Unakuwa mpafumu, unakuwa mnini. Ikaa chini. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Mumeuzi watoto, oh, ule mbwana hazalaki, ule bibi hazalaki. Bwana, ndio mwenyewe, ndio ndoa yangu. Si nifanye nini? Ungekuwa eshantio kama Ayubu naye ungelifanya nini? Hauvumiliaki mateso. Rafiki yangu, ya un jour de joie, ya un jour de peine. Siku zote hazikuwaki mardi, kuna kuwaka lundi, mardi. Juu ya kushindwa kuvumilia mateso, unaenda muwizi, unaenda muuzinifu, unaenda munini. Mateso ni ya kila mtu. Utakuwa mlimaji gani usiyevumilia bulimai? Mlimaji anapandaga mbegu akijua ya kwamba ninapanda naiweka, hayui mvula itatoka, hayui itaota siku gani, wala itakuwa namna gani. Uwe mvumilivu, vumilia mke wako. Mke wako ingawa iko vile iko hivyo, basi ni mke wako. Utageuka poligami juu ya mke wako, na wewe utaenda kule Masisi kama Masisi kama Misisi, na wewe utaenda kule. Mumezaraulisha kanisa juu ya kushindwa kuvumiliana. Leo Mungu anakualika uombe Mungu, uombe Mungu akupe uvumilivu. Na hapa nataka kualika kila mtu leo, uombe Mungu akupe uvumilivu. Watu wengi watakosa mbingu kwa sababu ya kushindwa kuvumilia. Kuvumilia ni tabia, na kuvumilia kila mtu anaweza kujifunza. Nashukuru ule mama, na nafikiri iko humu. Ule mama alisema nafira okubana bana. Sikia maneno ya mtu mvumilivu. Mume anaenda mapombe, anaenda munini, anaenda munini, lakini yeye alishuka kila siku kumashinji, anabeba mizigo, anabeba mizigo, anabeba mchanga, anabeba nini, na watoto wetu wanakula. Lakini leo mtoto wake alimjengea nyumba. Alimjengea nyumba. Anasema mama, ninajua baba yangu alikutesa sana. Baba mwenye na madevu tu, batesi wakubwa. Lakini mbingu ni ya baba na ya mama. Leo Mungu akusaidie, uambie Mungu nisaidie nipate. Donc watu wengi watakosa mbingu kwa sababu ya uvumilivu. Baselibateri, muvumilie kuwa célibataire. Tunakosa bagarso mabikira juu ya kutokuvumilia uselibateri. Tupate wapi wenye watu wenye Mungu ataweka hivyo vipawa leo? Tupate wapi? Upate garso mwenye hayayua bibi. Wewe unajua kuna wenzako walivumilia toka alizaliwa mpaka jinsi alieneza miaka anafikia kuoa. Na mbingu zinasema ndoa hii ndio ndoa. Tunahitaji kuwa watu wenye kuvumilia. Na wewe vumilia ugonjwa. Ugonjwa ni wa kila mtu, kila mtu atagonjwaka. Acha kutangatanga, kuyumbisha mawazo, kufanya nini. Sawa, umetunzisha, vimeshindikana, basi useme ya kwamba hii ndio taksi yangu ya kunibeba mbingu. Kitoga ndio alikuwa anasema muniache.
Sasa nilishakula madawa, mlishanitunzisha, mlishafanya nini? Sasa mniache, hii ndio yangu taksi. Alikuwa anasema alikuwa na taksi zake 5 za kumwea mbingu, tansio, diabete, nini. Vumilia rafiki yangu. Vumilia. Usianze kukosa mwenye kupita karibu yako na mtukana, toka hapa, wao huyu kama niko mgonjwa. Bwana. Sasa ukikufa na ile kutukana kwako, unakuwa mkali juu ya kila mtu. Vumilia. Uwe mwaminifu mpaka kufa. Mungu atakupa taji ya uzima. Sikia, kuna vipindi vya maisha. Kuna vipindi vya maisha. Uko nasema utaoaka mpaka wewe uwe na taksi, uwe na gari, uwe na nini. Vipindi vya maisha vina kila kipindi kina muda wake. Kila kipindi kina nafasi yake. Na wewe vumilia dharau. Iko wanakudharau leo, lakini kesho utakuwa mwingine rafiki yangu. Acha zile dharau. Unajua kuwa yatima haiko kitusi. Kuwa yatima ni tokeo la maisha. Sasa banakudharau juu ya uyatima, bakia pale. Ama nakudharau juu ya ulemavu wako, ule ulemavu wako ndio utakufikishaka pale. Yona fie moya alikuwa mlemavu wa macho, lakini siku maombi yake yalijibiwa na mbingu, alipata mwenye alimuoa. Basi walikuwa wanauliza, ni koma unaenda kuoa huyu mfupi mfupi? Akasema, hey, ule ule mfupi mfupi ndio wangu ule. Mimi napenda ule. Ule ule ndio mimi napenda. Haiko sema ndio alizaliwa na ulemavu wa ufupi ndio wataolewaka. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu na iko na fyatula watoto bwana. Vitoto vibomba. Tena virefu, hautajua kama yeye ndio alikuwa vile. Vumilia. Vumilia dharau. Vumilia njala. Vumilia njala. Unalala njala siku moja, unaanza kuona ya kwamba ndio huyu ndio haiko mwanamke, huyu ndio haiko mwanaume. Rafiki yangu, kwao maisha haiko hapa. Kwao maisha, mimi nakumbuka sana nilianzaga maisha na huyu bibi yangu. Sikuwaga nadhania kama na mimi naweza kulala mnyumba ya mbao, mnyumba ya gorofa. Siwezi kudhania. Lakini kwa kuniona leo atazania kwamba na mimi nilianziaga kumlango.